Mbunge wa wananchi jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema kuanzishwa kwa matamasha kwenye vilabu mbalimbali husaidia kuongeza hamasa kwenye vilabu hivyo. Amesema hayo wakati akizungumza na wanamichezo huko katika uwanja wa Mao Zedong katika kilele cha maadhimisho ya miaka 20 ya kuanzishwa kwa kikosi cha KVZ, ambapo ameupongeza uongozi wa kikosi hicho na timu hiyo kwa kufanikisha maadhimisho hayo, huku akiahidi kufanya jambo kubwa kwenye klabu ya Mwembe Makumbi City.
Siku zote jambo zuri lazima linasifiwa, lakini mwisho wa siku kama lina maana basi litaigwa. Mimi ninachotaka niwaambie, Kanali Shamuna ametutangulia leo kuanza, kwa sababu na sisi Mwembe Makumbi tuna kitu kikubwa zaidi ya hichi, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nataka niwape ahadi nyie nyote, askari wa kawaida na askari wa vikosi hivi vinavyoendelea. Kuna jambo linakuja kubwa katika timu yetu hii ya Mwembe Makumbi ambayo leo hapa mtaiona na ndo mtajua kama Mwembe Makumbi ng'ambu au sio ng'ambu, lakini mwisho wa siku na mimi nipo hapa nawakilisha Mwembe Makumbi. Lakini jambo jingine ambalo nataka niwapongeze sana sana KVZ hawa na sisi, nataka nitoe neno moja, na sisi ni hii leo ni dabi. Tumeshakutana sisi na wao mara 4, lakini mara 2 tumetoka draw, mara moja wametufunga japo kwa penalty, lakini na sisi mara moja tumewahi kuwafunga vile vile. Kwa hivyo kiasi ambacho ni timu ambazo zina upinzani mkubwa, na upinzani huu utaonekana leo hapa. Nilikuwa naongea na Kanali pale Shamuna, akawa ananiambia hata kama mkitufunga msitufunge mengi, lakini nikamwambia itategemea na nyinyi mlivyojiandaa. Ila na wao walichoniambia, walichokusudia kutufunga na kutufunga yao wamesema hawapungui, sisemi idadi hiyo isije tena kuondoka nitashindwa. Lakini yote kwa yote KVZ tunawapongeza na tunawaambia hili jambo ambalo mmefanya ni nzuri, bila ya kuficha wala bila ya kutafuna maneno. Maana watu wengine japo jambo zuri lakini hawasemi. Lakini mimi kawaida yangu kitu kizuri napenda kusema pale pale hadharani. Na nataka niwaambie KVZ, mkiendelea hivi mtafika mbali. Wenzetu wengine nafikiri mmeshuhudia wameingia, wamechukua ubingwa, lakini mwisho wake mmesikia nini kinaendelea. Lakini nataka niwaambie tu KVZ na timu zote ambazo ziko daraja la kwanza au Premier, mwaka huu hakuna ligi ndogo. Kuna watu wameingia lakini watakuja kiushindani. Kwa hivyo tunataka tutume salamu, mjipange, sivyo vile ambavyo mtakavyokuwa mnafikiria.
Mkuu wa kikosi cha KVZ Luteni Kanali Saidi Ali Juma Shamuhuna ameelezea shamra shamra za maadhimisho hayo zilivyokuwa hadi kufikia kilele chake leo hii.
Katika shamra shamra hizi za siku ya kikosi cha Volunteer tulikuwa na shughuli mbalimbali za kijamii na za kimichezo ndani na nje ya kikosi ambazo zilianzia tarehe 12 mwezi wa 8 2024 kwa kufanya usafi wa ndani na nje ya kambi zetu zote za Unguja na Pemba. Tarehe 13 mwezi wa 8 kikosi kilifanya usafi katika hospitali ya ugonjwa wa akili Kidongo Chekundu, nyumba za wazee Sebleni, kituo cha kulelea watoto yatima Mazizini, pamoja na kutoa msaada wa vyakula na vitu mbalimbali kwa ajili ya matumizi yao. Ratiba ya shamra shamra hizo ziliendelea tena tarehe 14 Agosti mwaka 2024 hadi tarehe 16 Agosti 2024 kwa bonanza la michezo mbalimbali ikiwemo mechi za mpira wa miguu, volleyball, nage, mbio, mbio za magunia, kufukuza kuku pamoja na mashindano ya kufungua na kufunga silaha ya SMG kwa haraka wakati wa mchana na wakati wa usiku. Tarehe 17 Agosti 2024, madaktari wetu wa hospitali yetu ya KVZ walifanya zoezi la upimaji afya kwa maradhi mbalimbali bila malipo kwa watoto yatima waliopo nyumba za kulea watoto yatima Mazizini, ambapo watoto yatima 29 na walezi wao 36 walipimwa afya, na upimaji huo ulifanyika kwa wazee 48 wasiojiweza wa Welezo pamoja na wazee waliopo Sebleni na wahudumu na wazee hao wote ambao 45 kutoka Welezo na 21 kutoka Sebleni, na hivyo jumla waliopimwa afya kwa siku hiyo walikuwa 179. Aidha, siku hiyo hiyo tarehe 17 Agosti 2024, kikosi cha Valentia upande wa Pemba kilifanya usafi katika hospitali ya wilaya Chake Chake iliyopo vitongoji pamoja na kutoa msaada wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya hospitali na wagonjwa, hasa watoto waliolazwa katika hospitali hiyo. Ratiba yetu ya shamra shamra hizi za KVZ Day inamalizika leo tarehe 19 Agosti 2024 katika viwanja hivi vya Mau, ambapo kilele chake kilikuwa kiwe jana tarehe 18 kama nilivyoelea hapo mwanzo. Sambamba na hilo, tunakamilisha shamra shamra hizi kwa mechi mbili za kirafiki za mpira miguu pamoja na kutambulisha wachezaji wetu wa timu ya KVZ FC pamoja na kuzindua jezi zetu mpya kwa msimu ujao.
Katika maadhimisho hayo, mbali na mambo mengine, lakini pia kulichezwa mchezo wa kirafiki baina ya KVZ na Mwembe Makumbi City ambapo KVZ imeshinda mabao 2-1. Kutoka uwanja wa Mau, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.